Naomba unoti hiki ninachokwambia. Suti Bega akiendelea na huu mfumo wake wa kuoa leo anaacha mwanamke, anaoa kesho anafukuza, anaacha kesho anafanya nini? Atakuja kuporomoka kimaisha, hata kuja kuamini. Kwa sababu kuna sehemu zingine hutaki kuichovya. Ukiichovya umeisha.
Ndio.
Narudia tena. Suti Bega akiendelea na huu mtindo wake wa kuoa leo amefukuza, kesho amefukuza, kesho kutwa amefukuza, ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu amefukuza. Ipo siku Suti Bega tutakuja kumsikia story tu. Suti zitakuwa ziuziki, biashara akiifanya haiendi, kuna sehemu atakuja kuchovya apachovyeki.
Hapa hey.
Kaeni na mwanamke, yani ukiamua kuoa oa, maliza. Wanawake wengi wana nuksi, wanawake wengi wana mambo yao, sio kila sehemu ya kuchovya. Wewe umetoka ushaenda kuchovya Mfaransa kule wiki mbili, unajua na matatizo gani, yani umemwangalia kipindi gani ili uamue kujua kama ni mke.
Ni mke.
Umejiridhisha vipi kama huyu ni mke anaweza kanivumilia kwenye shida na raha?
Hatari sana.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Wachunguze hivyo vitu.
Wachunguze.
Ne, wachunguze hivyo vitu alafu mumshauri aache hivyo vitu vya kuchovya chovya.
Aache.
Hata wewe bro, hata wewe mwandishi wa habari, acha vitu vya kuchovya chovya wanawake.
Nasikia baraka na nuksi pia zipo kwa wanawake.
Yes. Na ukitaka kufanyikiwa ni mke bro. Heshimu mke wako wa nyumbani, msamini mke wako wa nyumbani. Sijui na shida na raha. Sio kwa sababu unapata vichenji chenji unaona ule mke wa ndani hafai, unaanza kula uko busy na wanawake wa nje. Wale wa nje ni wa nje tu bro. Lakini baraka iliyosababisha mpaka upate ile chenji chenji ni mke wa ndani.
Mke wa ndani.